Mungu mwingine kama wewe. You are worthy, my Father. You are worthy, King of glory.
Ibada ya shukurani na ikakufikie Bwana uliyeshinda kifo na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Hakuna kulinganisha na wewe. We worship you,
Ibada ya shukurani na ikakufikie mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu.
Tunakupenda Bwana, tunakupenda mfalme wa wafalme, tunakupenda mtakatifu wa watakatifu. Haufananishi Bwana, haufananishi Bwana, haufananishi wewe, haufananishi wewe Bwana. Wewe ni Mungu pekee yako.
Yesu unastahili.
Asante kwa yote uliyotenda. Asante Bwana. Thank you Jesus. Asante Bwana. Asante
Yes, Jesus.
Hallelujah.
Yes, Jesus.
Oh, we worship you, Lord. Hallelujah.
Yes, Jesus.
Oh. Unajua haja ya moyo wangu, unajua ombi la moyo wangu, unajibu kwa wakati wako, unajibu kwa wakati unaofaa, unajua haja ya moyo wangu, Yesu, unajua ombi la moyo wangu, unajibu kwa wakati wako, unajibu. Yesu, unajua haja ya moyo wangu, unajua ombi la moyo wangu, unajibu kwa wakati wako. Yesu, unajibu kwa wakati unaofaa. Baba, unajibu kwa wakati wako. Yesu, unajibu kwa wakati unaofaa.
Yesu. Yes, Jesus. Unaelewa Yesu.
We celebrate you, victory, Lord. We celebrate you.
Yes, Jesus.
Tumshangilie Bwana kwa makofi, shangwe na vigelegele. Karibisha jirani yako, mwambie ako mahali ambapo panafaa. Daudi akasema ni heri kukaa katika nyumba ya Bwana, maana hapo kuna baraka tele.
Yes, in the name of
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshangilie Bwana tunapoingia kumsifu Bwana katika jina la Yesu. Haleluya.
Ila Jehova Mungu wa Israeli, Mungu mwenye uwezo, ninayemwabudu. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea uweza, Muumba wa vyote, Has given me.
Oh, my brother and my sister,
He has given me. He has given me.
I will praise the Lord.
With all my heart, with all my soul, we praise the Lord. I will sing to him and thank you so. He has given me. He has given me.
I will praise the Lord.
With all my heart, with all my soul, I will praise the Lord. I will sing to him and thank you so. He has given me. He has given me.
Oh, our pastors and church.
He has given me. He has given me.
Our deacons and youth.
He has given me. He has given me.
All the church and the nation.
He has given me. He has given me.
All the song that I sing.
He has given me. He has given me.
I will praise the Lord.
With all my heart, with all my soul, I will praise the Lord. I will sing to him and thank you so. He has given me. He has given me.
I will praise the Lord.
With all my heart, with all my soul, I will praise the Lord. I will sing to him and thank you so. He has given me. He has given me.
Pigia Bwana makofi, shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Tupatie Bwana makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Haya. Oh, tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, tumwinue Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwinue Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, tumwinue Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwinue Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, turukie Bwana ndiye Mwokozi.
Turukie Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, turukie Bwana ndiye Mwokozi.
Turukie Bwana ndiye Mwokozi.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haya, shangwe na vigelegele. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, yeye anaweza. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, yeye anaponya. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, eh.
Tumebarikiwa, oh, tumeinuliwa, oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, oh, kwa damu ya Yesu. Haya, ruka, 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 ruka. Oh, milele na milele, milele na milele, mbinguni ni milele, milele na milele, kusifu ni milele, milele na milele. Oh, amenibariki na ameniokoa, yanipasa nimwimbie milele. Oh, milele na milele, oh, milele na milele, oh, kuruka ni milele, milele na milele. Cheza, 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 imba, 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 teremuka, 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 panda, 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 zunguka, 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 zunguka. Njoni muone Yesu ni Bwana. Njoni muone Yesu ni Bwana. Oh, ametuokoa. Yesu ni Bwana. Aokai Bwana, Yesu ni mwema. Ruka, ruka, ruka. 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 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia watu wakuja waone ya kwamba Yesu ni Bwana ambaye ametupatia nafasi hii ya kushiriki siku hii ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunasemaga ya kwamba ni kwa neema. Haleluya.
Amen.
Na usimwone ni kwa neema. Wakati tuko na stima, vyombo zinaongea, sio kawaida.
Ni neema.
Ni nini?
Neema.
Ah, jameni tuseme. Ni kwa nini?
Ni neema.
Ni kwa nini?
Neema.
Neema ya Bwana iko juu yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa hata wakati huu uko na wakati wa kumwambia Bwana ni asante. Bwana Yesu apewe sifa. Je, uko tayari?
Yes.
Haleluya! Nionyeshe kwa ishara ya mikono ya kwamba ni kwa neema.
Yes.
Ewa!
Yes.
Jameni tu. Shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Amen.
Tunaweza shangilia praise and worship vizuri. Amen, amen, amen. Bwana wabariki na endelee kuwainua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuko hapa kushangilia Bwana, na ndio tumeimba Njoni muone na muonje Yesu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tunaposifu hapa huwa naamini na najua ya kwamba Roho Mtakatifu anakuwa kazini. Kuna wale ambao huwa wanaponywa wakati tunasifu. Kuna wengine wanainuliwa, wengine wanakuja na mioyo mizito. Lakini kupitia sifa Bwana aendelea kuwafariji na kuwainua na kuwajenga. Bwana Yesu asifiwe. So kila wakati tunaposifu, sikia ya kwamba uko katika uwepo wa Bwana na ako kazini akiendelea kufanya kazi. Tunaweza shangilia Bwana katika jina la Yesu. Bwana ni mwema, ni mwaminifu kila wakati. Na wakaribisha katika ibada ya siku ya leo.
Ibada ya meza ya Bwana. Najua ya kwamba tutakuwa na nafasi nzuri ya kuletewa neno la Bwana. Neno hili halijawahi achiliwa na Bwana likawa bure. Maana linapokuja, Biblia inasema hili neno hutambua hata makusudi na mawazo ya moyo. Na kwa hivyo sijui jambo ambalo umekuja nalo, wengine wamepitia hali ngumu kwa wiki hii, lakini kupitia hili neno la Bwana, Bwana ataendelea kuwashughulikia katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Pastor Mary akileta neno la Bwana, tulikuwa tuna neno la Bwana alikuwa anatuambia kwamba Yesu ndiye mkuhani mkuu ambaye ametutangulia. Na kwa hivyo kupitia jina lake, kwa sababu ya hii dhabihu ambayo alitoa msalabani ya kufa na kufufuka, sisi tuko na ujasiri wa kusongea katika kiti chake cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposongea katika kiti chake cha rehema, tunapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata neema na rehema hata ya kukumbana na mambo ambayo tunapitia katika maisha yetu. Na kwa hivyo tunapoingia katika neno la Bwana, jua ya kwamba tuko na kuhani mkuu ambaye ametutangulia, ambaye anajua mambo ambayo unapitia. Na kwa hivyo tuko na nafasi nzuri ya kulisikia neno la Bwana tunapomkaribisha mchungaji wetu kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Tunaweza fanya vizuri kuliko hivyo, in the mighty name of Jesus. Karibu, karibu. Wacheni tuombe kwa sababu ya neno la Bwana. Mungu wetu, tunasema ni asante mara nyingine Bwana, tunataka kulisikia neno lako. Mtumishi wako anapolileta neno lako, yeye ni chombo Bwana, mtumie kadri na mapenzi yako Mungu wetu. Nasi tuko tayari kusikia yale Bwana umetuandalia katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Thank you. Tushangilie Bwana kanisa. Hey, wow, sijaisikia kama imeingia vizuri. Let's appreciate the Lord for his goodness. Tunafurahia Bwana. Amen. Asante. Thank you, Brother Fred. Tunashukuru sana. Na kanisa, nashukuru Mungu kwa ajili ya kutuleta katika ibada hii yetu Kiswahili cha pili, tukiwa na ibada ya meza ya Bwana, meza ambayo huwa inaturudisha pale msalabani, mahali ambapo damu ya Yesu ilimwagika kwa kusudi moja, msamaha wa dhambi zetu. Praise the Lord. Na jinsi ambavyo tunasikia, ni vizuri pia neno la Bwana litukumbushe umuhimu wa damu hii iliyonyamazisha shetani. And I love that. Maana damu ya Yesu inanyamazisha shetani. Maana shetani anaitwa mshtaki, mshtaki. Shetani unapofanya dhambi huwa ako hapo sana. Na shetani kama kuna jambo ambalo anapenda ni kuingiza watu katika dhambi. Njia moja ya kutushinda, njia moja ya kushinda vita. Maana anajua automatically Mungu amekuja kinyume na wewe, kwa sababu unaona kama alivyowaongoza wazazi hawa Adamu na Eva wakafanya dhambi, automatically walijua sasa hawana baraka za Bwana, kwa sababu ni kufukuzwa, wanaambiwa ondokeni, mumefanya yale ambayo nimewaambia msifanye. Na wazazi wakaanza shida, wakaingia magonjwa, kukaingia hofu, kukaingia wasiwasi. In fact kifo kikaingia kwa sababu ya dhambi. Na hivyo ndivyo shetani huwa anaona, anafurahi. Shetani akiona amekuingiza katika dhambi, anainua bendera yake juu, anasema yes, nimemshinda. Na wakati ambapo anaona umeelewa siri ya kusamehewa dhambi, shetani anakaa kando, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye huruma. Akiona umetubu, hiyo ndio huwa anatafuta kwa roho ya mwanadamu, repentance, genuine repentance. Na kama kuna kitu anafanyia mioyo ya watu today ni kuambia watu ama kukausha watu mioyo wasitubu. Nilikuwa ninasoma kitabu cha Revelation, nyakati za mwisho watu watapigwa plagues na Mungu, watakuwa bitter. Na Yohana alikuwa anaonyeshwa watu ambao wanapigwa na Mungu lakini they don't repent. Hakuna kitu kibaya kama moyo usiotubu. Unaona moyo wa Farao? Moyo hata akiona Mungu amepiga Egypt, Bado anakausha moyo, anaambiwa let the people of God go. Bado lakini unaona kwamba anakataa. Anasema hata kama Musa utafanya muujiza mgani, mimi sitakubali Waisraeli waende. Maji nawe kwa damu, hataki. Na kama atanyenyekea kidogo, anasema sasa nitakubali waende. Ni kidogo tu, ananyenyekea kidogo tu, lakini akiona sasa hata maji imekuwa safi, sasa hakuna shida, anasema sitakubali. Ni roho ngumu. Kama kuna kitu shetani anapenda ni kukausha mioyo ya kama Farao. Yaani hata wakiona maajabu ya Mungu bado mioyo yao haitubu. Ndio unaona kwamba aliambiwa wewe utasababisha hata Egypt yote ishe. Now on the opposite, Mungu kila anapenda ni roho ya kutubu, moyo wa kunyenyekea. Mungu haudharau, hawezi dharau anybody who is repentant. Hata kama mtu amefanya nini. Na ndio nasikia hata nabii anasema njooni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera ama kama damu, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji. There is always hope for a repentant. Lakini moyo ambao ni unyielding, moyo ambao hautubu, huo moyo Mungu hashughuliki. Shetani mapenzi yake ni kukausha mioyo, akaushe mioyo, maana anajua through that forever hautasikiwa na Mungu, hautakaribia Mungu, hautafurahia baraka za Mungu. Na hivyo ndio anafanya watu wote wakae bila kutafuta kutubu. Hata damu ya Yesu ikiwa tayari imemwagwa, they don't repent. They have no value in that blood. Nataka tusimame nisome kuhusu huyu mtu ambaye ni kuhani anaitwa Yeshua ama Yoshua. Na maandiko inasema from verse 1 vyenye shetani alisimama shindana naye. Zechariah chapter 3. Zechariah chapter 3, Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Leo tunaongea kuhusu kuhani mkuu, lakini lazima tuelewe kuhani mkuu yetu ni Yesu, eh? Lakini lazima tujifunze na kuhani wa zamani aliyekuwa kuhani mkuu, na vyenye hata kuhani mkuu alikuwa disqualified before God kwa sababu ya dhambi. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Shetani amesimama mkono gani? Inamaanisha hakuwa muoga. Akisimama right hand anasema, ha, wewe ni kuhani mkuu, I am here. Tuone mahali utaenda, mambo yako ya kiroho. Tuone where you will go. Anasimama mkono wa kuume, anaambia Mungu he is disqualified to serve you. Maana ni mchafu, ana dhambi ndani yake. Unaona maandiko inasema Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Okay? Na nataka nieleze hapo, jina Bwana linatumiwa hapo kwa sababu kuna mahali Kristo alikuwa anaonekana in the Old Testament kabla ya kuja katika mwili. Na Yesu alianza kupambana na dhambi zamani na kutafutia watu msamaha. Kwa hivyo unasikia Bwana na akukemee ewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Neno kubwa, nimekuondolea uovu. Kwa hivyo hata hizo nguo chafu inamaanisha dhambi, alikuwa na dhambi, lakini sasa amewekwa mavazi ya dhamana inayomaanisha utakatifu, amevikwa utakatifu. Bwana tubariki tunaposikia neno lako, tunaposikia neno hili, tusaidie kukumbuka udhamana wa damu ya Yesu ambayo imemnyamazisha shetani. Tubariki na uwe nasi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tunaweza keti kwa jina la Yesu. Sio jambo, na unajua dhambi haijakuwa shida ambayo imekuwa rahisi, maana Saa hii hata mtu akifanya dhambi, hakuna kitu kibaya kama wakati ambapo unafanya dhambi na dhamiri yako inakunyima amani. Like for example, huwa napenda kusema Cain, yeye baada ya kufanya dhambi ya kuua ndugu yake Abeli, yeye aliitwa wanderer, aliitwa wewe utaishi kama mkimbizi, hauna amani hata kama dunia yote iko mbele yako, you not enjoy life. Na shetani, unataka uniambie shetani alienda tu akakimia? Si alienda kushangilia? Alishangilia akasema wazazi wake wakafukuzwa kwa shamba. Huyu naye amefanya dhambi ya kuwa ameambiwa hata kuwa na amani, atakuwa mkimbizi, ana vagabond, atakuwa akizunguka kila mahali, hana amani na Mungu. Na unajua ukikosa amani na Mungu, hata hauna amani na maumbile ya utakaa na hofu, utakaa na hofu. Na I tell you, I wish kungekuwa na mtu ambaye angeshauri Cain, angemwambia Cain, kama ungenyenyekea na utubu na umwambie Mungu you are very sorry, hata kama ni dhambi ya kuua ndugu yako, Mungu angekusaidia na angekusamehe. But you see, he was unrepentant. Unajua ile lugha alikuwa anatumia hata wakati Mungu alikuwa anamuongelesha, anasema am I my brother's keeper? Inaonyesha roho isiyojali, roho isiyotubu, na hiyo ndiyo roho ya shetani. Anapenda, hapendi watu watubu. Kwanza yeye anaangalia mahali ataleta dhambi ile ambayo anajua hata ukijaribu kuomba hata huwezi pata breakthrough. Nataka uniambie Cain kuna mahali ameandikwa alienda kuomba Mungu? He never prayed anywhere. Na hivyo ndivyo shetani huwa anapenda, akiharibu dhamiri yako. Sasa hata huwezi kwenda kumuomba Mungu, badala ya kumuomba Mungu ni kumujibu kama yeye ni walika yako. Na I want to say, jua shetani ni mbaya. Huyu Yoshua ambaye ni kuhani mkuu, kuhani mkuu by the way, yeye ndiye alikuwa na approach Mungu on behalf of others. Na yeye kwanza alikuwa ameshauriwa hivi, Musa alikuwa amewashauri hivi makuhani wakuu, mnapoombea watu msamaha taifa lote once a year, mtakuwa mkiingia the holy of holies. Na mkiingia the holy of holies, kwanza mnaenda na damu yenu wenye. Kwa hivyo alikuwa kwanza anaingia na damu yake mwenyewe, anatakaswa, alafu anatolea wengine damu, anatoa dhabihu, alafu anaambia Mungu, vinye umenisamehe, samehe taifa lote libarikiwe the whole of this year. Na akitoka the holy of holies, watu wakiona amemanage kutoka, amepata kibali mbele za Bwana, hajakufa. Maana walikuwa wengine wakikosa kutubu, anakufia wapi? Pale nda kama hakuwa na roho ya kutubu. Maana mnajua Mungu huwa anaangalia mioyo, akiona roho ya kutotubu ndani ya kuhani mkuu, alikuwa anakufia hapo, anavurutwa mpaka hapa nje. Now, kwa hivyo watu, ishara ya kwamba Mungu amesikia ombi lake ni afanye, atoe damu yake, alafu atolee wengine, alafu atoke. Akichomoka sasa, hata kibariki watu wanasema amen, maana amepata kiba. Kwa hivyo kuhani mkuu haikuwa jambo rahisi. Kwa hivyo hata wakati ambao tunasikia Yoshua kuhani mkuu alichomoka na alafu shetani akawa amesimama mkono wa kuume. Hiyo ni hatari sana, ni kama kuattack kiroho katika nchi hiyo. Ni kama for example yule ambaye ameinuliwa kiongozi wa kiroho in the whole nation, shetani anakuwa na claim over his life na anasimama kwenye mkono wa kuume na anaanza kushindana. Kushindana si kusema jambo lingine. Shetani anaitwa shetani kwa sababu ya kushtaki. He is Satan, jina lake ni mshtaki. Accuser. That's the translation of the name Satan, accuser. Kwa hivyo alikuwa anamuaccuse, alikuwa anaambia Mungu, huyu ulimchukua kama kuhani mkuu lakini ana dhambi. Na huyu haja qualify hata kuomba anything before you. Huyu haja qualify hata kuongoza taifa katika maisha ya kiroho. Huyu hastahili kuwa kuhani. Alikuwa anashindana naye mpaka malaika wanashangaa, wanasema, hey, yani shetani hawezi pe huyu kiongozi wa kiroho nafasi. Lakini tunasikia Bwana akinena na Bwana, na hiyo inamaanisha Yesu akisema, si huyu ni kinga ambayo imetolewa moto.
Bwana na akukemee. Kwa hivyo ni kana kwamba Yesu alianza kazi ya kureconcile zamani sana, maana anaingilia katikati, anasema shetani, shut up. Huyu ni kinga imetolewa kwa Mo. Huyu mtu ametolewa mbali, huyu kuhani. Na huyu ndiye tunayeaminia maisha ya kiroho ya Israeli, ya Jerusalem. Kwa hivyo huyu ambaye ni kuhani hauna nafasi ya kushindana naye. Nimekuja kusema na ukemewe hata wewe. Maana shetani hana huruma. Kile shetani anaonaga ni dhambi. Akiona dhambi hata hajali. Lakini thank God kwa mtu ambaye ana roho ya kutubu kama Yoshua. Nafikiri Yoshua alipokuwa shetani anashindana naye alinyenyekea, akaambia Mungu, Mungu, tumetoka mbali, na hata kama kumekuwa na majaribu mengi, tunakupenda, na ndio tunataka kurudi Israeli na tujenge hekalu, kwa sababu tunataka uabudiwe, tunataka kazi yako isonge mbele. Kwa hivyo hata kama alikuwa na lawama yoyote, rehema za Bwana zinamfunika. Wakiwa wawili na Zerubabel ndio walipewa kibarua ya kujenga hekalu. Yaani Zerubabel anashughulika na mambo ya kushughulika kila kitu kinafanyika, mawe inayohitajika, lakini naye Yoshua alikuwa naye anashughulika na mambo ya kiroho, kuambia watu tumtii Mungu, tuishi kulingana na neno la Mungu, tuishi kulingana na vyenye Mungu aliamuru Musa, tuishi kulingana na utakatifu. Kwa hivyo yeye alikuwa naye ni mhubiri wa utakatifu. Yaani high priest kazi yake ni kurejesha watu katika Bwana. Kwa hivyo ni kazi mbili zilikuwa zinaendelea, ya ujenzi wa nje na ujenzi wa kiroho. Watu kama Ezra nao wanahusika kufundisha neno, na watu anawaambia watu na nyinyi kaeni kulingana na neno hili. Naye the high priest anashughulika na mambo ya kiroho. Kwa hivyo wakati ambapo amekuwa attacked by Satan, kwa hivyo elewa kulikuwa kubaya, nikana kwamba kiroho cha Israeli kilikuwa kinafifia, nikana kwamba shetani alikuwa anasema nataka tuangamize, hakutakuwa na kuabudu Mungu hapa, hakutakuwa na kutolea Bwana dhabihu nzuri hapa. Na ndio unasikia Yesu anaingilia kati, anasema no way Satan, no way, achana na Yoshua, achana na Yoshua afanye kazi ya Mungu, achana na Yoshua, ile azimio ako nalo ndani ya moyo wake afanye kazi ya Mungu. Na Yesu anasema kemewa na Mungu hata wewe, kemewa na Bwana. Nafikiri shetani aliposikia akemewe akaondoka. And that's why unaona anavalishwa mavazi mazuri, mavazi ya dhamana, anavalishwa haki. Yaani na njia moja amekubalika sasa mbele za Bwana. Sasa amekubalika mbele za Bwana. Sasa Yoshua anaambiwa, Yoshua, ukitoa dhabihu zako sasa hakuna shida. Ukiongoza wengine kuomba Mungu sasa hakuna shida. Umesamehewa, umevikwa vazi nzuri. Vazi sasa haina uchafu tena. Na nilikuwa nina tafakari hivi nikasema, by the way, kama kuna mtu anachukia watu ni shetani. Shetani, he is called the accuser of the brethren. Revelation hivi na nafikiri ni vizuri tuwekewe hiyo na IC, na IT team. Unajua Yohana aliongea maneno haya na I was meditating on that. Revelation 12:10 to 11. Ufunuo, Yohana akasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Unaona, mwenye huwa anatushtaki mchana na usiku. Sio ni mtu ambaye anatuchukia sana, shetani. Maandiko inasema anaitwa mshtaki wa ndugu zetu. Anaitwa mshtaki, anashtaki Yoshua kuhani mkuu, na anamshtaki usiku na mchana, ama mchana na usiku. Kwa hivyo hakomi, akikushtaki leo asubuhi anarudi tena jioni kusema ulikosea. Anasema angalia, angalia Mungu, si wewe unachukia dhambi. Sasa hii ni namna gani amefanya? Amefanya. Kazi yake ni kuleta accusation. Na dhamiri wakati ambapo inakaa kila wakati ikishtakiwa inakosa nguvu. Mtu anakosanga courage hata kwenda mbele ya Mungu. Shetani akikushtaki, ulifanya, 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 na ukose kujua rehema za Mungu, uende kwa Mungu utubu, utakuwa way down, utakuwa ukisema sasa Hata sina ujasiri wa kujiombea, mimi hata sina ujasiri wa kwenda kanisa, mimi hata in fact hata nikienda nifungue neno la Mungu sina ujasiri wa neno la Mungu. Na kazi hiyo shetani anapenda, anakufinyilia na kuambia wewe hata unapoinua mikono yako Mungu anasikianga kukuangamiza na moto. Wewe hata wakati ambapo unajaribu hata kusoma neno la Mungu, Mungu anasikianga kukutupa nje kwa sababu wewe ni mbaya, kwa sababu ya hizo dhambi umekuwa. Yaani shetani ana condemn. Lakini thank God there is God ambaye unajua Yesu Kristo sababu yaje duniani kuleta upatanisho. Alileta upatanisho. Na Yesu alikuwa anawaambia hata wale waliokuwa wabaya, repent and you will receive forgiveness of sins. Hata watu ambao walikuwa wabaya kama Zakayo. Zakayo anachukiwa na watu wote, hata karibu na yeye ajichukie. Alishtuka alipoambiwa na Bwana Yesu, calm down, shuka Zakayo, leo tutakula na kunywa kwa. Na akijijua venye alivyokuwa mbaya, hakuwa naamini those news. Hakuwa naamini. Alipoenda na akawa sasa hata anakaa na Yesu, hakuwa na imani na venye Yesu ni mtakatifu. Anasema anadea kuja kwa tax collector. Anadea kuja kwangu. Akasema, Bwana, kuanzia leo mtu ambao nimenyang'anya kitu, nitamrejeshea wale ambao nimenyang'anya. Na by the way, alipo confess hivi ndio Yesu anasema wokovu umeingia kwake, maana pia yeye ni mwana wa Ibrahimu. Na Yesu anaongea a very powerful statement, kwa maana alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. That was the agenda. Yesu anakuja kuangalia wenye dhambi mahali wa, as long as watatubu there is forgiveness of sin. Lakini shetani kazi yake ni kuambia usitubu. Anaambia mtu kama Zakayo, kana dhambi zako, endelea kuishia maisha. Lakini Zakayo alipotubu akapata rehema. Na ndio unaona kwamba mtu kama Joshua alinyenyekea. Ndio unaona Yesu anamtetea. Anasema huyu ni kinga imetolewa moto, ni kuisha ilikuwa inaisha, ingechomeka, lakini ametoka kwa sababu ya huruma za Mungu, na inaonekana ndani ya roho yake alimpenda Mungu. Ukifuata maisha ya Joshua kuanzia hapo, aling'ang'ana na kazi ya Mungu, aling'ang'ana na huduma ya Mungu. Na Joshua alikuwa hand in hand with Zerubbabel. Anamwambia Zerubbabel, fanyeni hivi na mimi nitafanya hivi. Akafanya kazi ya Mungu mahali ambapo shetani alikuwa anataka kumdiscourage, kazi ya Mungu ikasimama, na tunaona hekalu likimalizika, na tunaona watu wakisema God is faithful, na amewatumia Zerubbabel na ametumia Joshua kazi yake kufanyika. Lakini the devil is accuser. Ni mshtaki. And he's a daring. He's so daring, maana anaenda ku discourage a high priest. Na anajua kile anainterfere nacho in the land. Ndio unaona Yesu naye anaingilia kati, anasema no, no. Bwana nakukemea wewe. You have no rule. Kwa watu wote ambao wanaonyeshana ishara ya kutubu, ishara ya kupenda kazi ya Mungu, ishara ya kufanya mapenzi ya Mungu, Yesu anawatetea. Na ndio unasikia Yesu is our intercessor. Ni muombezi we. Anasema huyu shetani alikuwa anataka kumdiscourage Joshua, lakini hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Asubuhi ama masaa yamepita tumeongea mambo kuhusu David. David was a man after God's own heart. Na unajua shetani anachukia watu wa Mungu watakatifu. Maandiko inasema in First Chronicles. Na I think we'll go there very fast. Mambo ya Nyakati 21 verse 1 inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Aha. Kwa hivyo tunaongea mambo bado ya adui yetu anaitwa shetani. Anajua kushawishi, anajua kuweka watu kiburi, ha? Anajua kudanganya. Kwa hivyo amedanganya a man after God's own heart called David. Amemshawishi, anamwambia ahesabu Israeli kinyume na mapenzi ya Mungu. Na amejua kupitia hii sasa Mungu hatakuwa upande wake. You know, Biblia inasema hivi mstari, na nitasoma mstari kwa haraka, 7 verse 7 mpaka 13. Neno hilo likawa mbaya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele ya adui zako, Ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jambo gani nimrudishie yeye aliyenituma? Verse 13. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. And I love that, kwa sababu Daudi, siri moja ya kufaulu kwake, hata alipokuwa amekosea na anajua kabisa amekosea Mungu, hakuwa na pretend, alikuwa na vunjika vunji. Hata kama ni mfalme alikuwa na shuka, ananyenyekea na anatubu sawa sawa. Alirealize kumbe nimekosea Mungu, ni kiburi niliingiwa, nikaanza kuhesabu Israeli kinyume ya venye Mungu alivyokuwa nataka. Na Mungu maana amenitumia huyu nabii Gadi, na nabii Gadi naye ameleta ujumbe, amesema chagua kati ya mambo haya matatu. Siku tatu, Amesema kwanza nini? Njaa. Njaa ya nini? Amesema miaka mitatu ya njaa. Miaka mitatu ya njaa, hiyo ni punishment ambayo ni ya Mungu. Au miezi mitatu kuangamia mbele ya adui zako, au upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana, au yaani tauni katika nchi. Now Daudi aliposikia hivyo alisema nimeingia mashaka, nimeingia kwa shida sasa. Na akajua kama Mungu hayuko upande wangu, I am finished. Mimi kile imekuwa ikinisaidia kushinda vita ni Mungu. Mimi kile imenipa kufaulu ni Mungu. Yule ambaye amenipa kibali, yule ambaye huwa ananibariki, ananitia nguvu, ananifundisha vita ni Mungu. Na kama nimekosana na yeye, I know the devil will finish me. Alijua shetani angemwangamiza, lakini anapopewa unabii huo na anaambiwa alepeane jibu, anaongea jambo la kiroho sana, akasema wacha nianguke mikononi mwa Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma zake ni nyingi. And I love that, kwa sababu kama huamini Mungu wa huruma, wewe utaangamia na kiburi chako. Can you imagine? Anaenda analala kifudifudi, anamwambia Mungu, ni wewe nimetenda dhambi na ni wewe. Unajua, ukisoma hiyo hadithi, kulikuwa kubaya such that Mungu tayari alianza kupunish Israel. Israel ametuma malaika wa kuharibu, na already watu walikuwa wamekufa wengi. Daudi akatubu, akatubu, akatubu. Na alipokuwa anatubu na Mungu akamwangalia hivi akamhurumia. Hata kama malaika wa Bwana alikuwa angamize Israeli yote mzima, akasema to. Kaambiwa na Mungu imetosha. Angalia huyu mtumishi wangu ametubu sawa sawa. Na ili ujue alitubu, Mungu akamwambia, nimeona umetubu, lakini kuifanya iwe practical umetubu, enda unijengee madhabahu na utoe sadaka ya kutekete. Hiyo ni sadaka ya kusamaha wa dhambi. Ukisikia Israeli wameambiwa watoe sadaka ya kuteketezwa, haikuwa anything else. Hiyo ni sadaka ya dhambi. Umetenda dhambi, ilikuwa unatoa hiyo dhabihu, inawekwa kwa moto, inateketezwa yote, inateketezwa yote. Kwa hivyo enda utoe sadaka ya kuteketezwa ndio nikusamehe. Na ndio unaona Daudi anaambiwa even the specific place, anaambiwa enda kwa Arauna Myebusi, hiyo kiwanja chake, hiyo ndio utatoa sadaka ya kuteketezwa. Na anapoenda kwa yule anaitwa Arauna, anapoenda huko Daudi ako tayari kutoa dhabihu. Lakini Arauna kwa sababu ni mfalme anasema, haya, mfalme achukue kiwanja changu, afadhali nimpe bure, afadhali nimpe hata ng'ombe bure. Naye Daudi anasema hautanipa ng'ombe bure, hautanipa kiwanja bure, si ni mimi nimekosea Mungu Mimi siwezi mtolea Mungu dhabihu ambayo haijani gharimu chochote. And I love those words. Hiyo ni maneno ya Daudi. Ukiangalia in verse 24 anasema Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa dhamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna dhamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa uzani.
Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana ama akamuomba Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Sijui kama tumeshika. Daudi amemwambia Arauna, mimi ni mimi nimekosea Mungu, na mimi ninajua kile nimeharibu. Nimeharibu mwenye baraka. Nimeharibu uhusiano wangu na mwenye kuniponya. Nimeharibu uhusiano wangu na mwenye kunilinda dhidi ya maadui. Nimeharibu, na hiyo ni so costly. Mimi siwezi kaa chini niangamizwe na shetani. Maana shetani huwa anajua hata sitaki hiyo, sitaki kuanguka mikononi mwa maadui. Sitaki, maana ninajua watu wakiwa wamejawa na shetani wanaweza kuwa kikinyama. They can kill you. Lakini God is full of compassion. Mungu ni mwingi wa huruma. Ukienda utupu, hata kama alikuwa amekasirika, ana huruma. Na ndio unaona kwamba anasema wacha nianguke mikononi mwa Mungu. Anatubu, analia, anafast, anamwambia Mungu, Mungu, ni kiburi liniingia na mimi sikuwa ninajua, ni shetani aliniingia. Na you know, hata ni kibali Mungu kusaidia kujua kile kimesababisha Mungu akasirike. Unajua, unaweza kuwa unasumbuka na Mungu na kumbe haujui ni nini shetani aliweka ndani yako. Kama ni kiburi aliweka, it takes God to discern sin in your own self. It takes God. Maana mara nyingine kiburi kinapofusha ni wengine wanaona una kiburi lakini haujioni. Wewe unaona uko sawa, unatembea uko sawa. Daudi alipoenda akajipeleleza mbele za Bwana akajua na kweli vyenye ninaambiwa hii ni kiburi yangu na hii ni dhambi ya. Kwa hivyo nami I will take care of that. Ni mimi mwenyewe nimekosea Mungu. Na kwa sababu I know my relationship with God is very expensive. It's more than money. It is more than anything. Na ndio unaona kwamba anaenda anamwambia Arauna, Arauna, ati unipe kiwanja bure. Ah, there's nothing like that. Kama ni wengine wangesema maana mimi ni mfalme, lakini anajua Arauna anaweza mpatia bure, lakini haelewi uhusiano wake na Mungu. Daudi sio haku, na hapo ndio tunasema he was very godly. Yeye anamwambia Arauna, mimi siwezi kubali kile ambacho sijagharimia. Lazima nikupe dhamana yote ya kiwanja, lazima nishughulike na kila kitu. Nataka hata nikienda mbele za Bwana nikimzungumzia, anajua imenigari. It has costed me. Hiyo dhambi imenicost. Na hivyo ndivyo Mungu kila wakati alikuwa anapenda. Ukitoa dhabihu ndio unajua the cost of sin, eh? The cost of sin. Mungu alikuwa anaambia watu, unapokuja kutoa sadaka, toa ile ambayo haina wa. Toa ile inakugharimu. Na walikuwa wana choose mpaka unasema, hey, sitaki kufanyia Mungu dhambi tena. Hiyo imenigharimu sana. Lakini this time Daudi ananyenyekea moyo wake wa kutubu mpaka wakati ambapo sasa anaenda kwa Mungu akimuomba. Mungu anamsikia na anamjibu kwa moto. Mungu kujibu mwanadamu kwa moto si rahisi. Tunakumbuka hata Elia akiomba Mungu na mpaka moto unashuka. Hiyo haikuwangi ni rahisi. Hata Daudi kuomba Mungu, na by the way, mahali alimjibu kwa moto, today ndio hekalu limejengwa hata le za zamani, hapo ndio limejengwa, na ndio hata Mungu alisema hapo ni mahali ambapo amepachagua hiyo uwanja. Ikajengwa hekalu la kwanza, ikabomolewa, la pili likajengwa, na hata hiyo wanasema ya tatu bado itajengwa wapi? Maana Mungu alimjibu kwa moto mpaka Israeli wakasema mahali hapa ambapo Mungu alichagua, na hebu pawe mahali ambapo patamletea Bwana utukufu. Kwa hivyo Solomon hapo ndio alijenga, na hata kama ilibomolewa ya pili ikajengwa hapo hapo, na wanasema hata ya tatu itajengwa bado wapi? Hapo. Ni Mungu alisema kwa huo uwanja. Na unaona Daudi aliununua fedha zote. Alisema usipunguze bei ati kwa sababu mimi ni mfalme. Kama Mungu amesema huu ndio uwanja nataka, nitakupa gharama yote kamili na nitamtolea Bwana dhabihu pale. Mimi Siwezi kumtolea Bwana kile ambacho haijanigharimu. He was a man after God's own heart. Anatubu, na ndio nasikia maandiko ikisema roho iliyonyenyekea na kutubu Mungu hawezi idharau. Mungu anakuja na anamsikia mtu na anamji. Kile ambacho kinaweka Mungu mbali ni na Mungu akikwambia utubu unakosa kutubu, ama unakuwa hauna uzito wa dhambi, hapo ndio Mungu anasema huyu hata nikimsamehe roho yake ni ngumu. Lakini kuna wale mioyo yao ni miororo, mioyo yao akisikia neno la Mungu likisema anaanguka chini. Na ndio maandiko inasema he who trembles at my word, huyo ndiye nitakayemwangalia, yule ambaye ananyenyekea, anatetemeka anaposikia neno la Mungu. Daudi wa zamani ambaye alikuwa anatetemeka akisikia nabii amesema, hakuwa anaanza kusema oh, manabii wengine wametokea siku hizi. No, alikuwa anasema ameongea nini? The word of God. Hiyo sio neno lake, hiyo sio neno la Gadi, huyo ni nabii tu. Lakini mimi ninasikia roho wa Mungu akiniambia nimekosea hapa, nina kiburi. Anajisearch, anajisearch. Wakati hata unasikia neno la Mungu likihubiriwa, kazi nzuri unaweza fanya ni kujipeleleza. Ukijipeleleza unasema Roho Bwana aniongelesha hivi, Roho Bwana ananiambia hivi, then you will find mercy. You will find mercy. Lakini mtu ambaye hawezi tubu dhambi yake, hawezi confess, hawezi ona rehema za Mungu. So that's why unaona kwamba Daudi indeed he was a man after God's own. Anatubu, Mungu anamjibu kwa moto, anamsamehe hiyo dhambi na anamwambia usikosee tena. Na Daudi sasa anaingia kwa line, kwa sababu shetani mapenzi yake ni atushtaki, ni atuambie mahali tumekosea, Mungu atuache, na tukiachwa na Mungu, sasa shetani kazi yake ni kushangilia. Ni kama vyenye Mungu alimwacha Sauli, vyenye Mungu alimwacha Sauli, shetani anaanza kumletea roho chafu zinamsumbua, anamwekea demons hata anakosa kulala. Nakumbuka alikuwa once anointed of God, lakini kwa sababu hatubu, Saul hata akiambiwa anasema ni mtu ambaye wa kujustify. Oh. Na hata wakati anaambiwa tubu hanyenyekei. Yeye ndio unaona kwamba Mungu anamuondokea, roho wa Bwana anamuondokea vizuri. Sasa roho chafu inamsumbua, inamsumbua. Lakini Daudi alikuwa wa kutubu. Na anamwambia Bwana, nimeachana na hiyo dhambi. Na Mungu anamwambia basi tutapelekana na wewe. So the most important thing hata tunapoongea kuhusu msamaha through the blood of Jesus ni kutubu na kutubu sincerely from your heart. Ukitubu na moyo wako na Mungu anauangalia, anakuambia nimekusamehe, and I will hear your prayer, na nitakusaidia katika maisha yako. Lakini ukikausha moyo wako, unakosa kuwa sincere na Mungu, sasa wewe unapea shetani nafasi, atakutesa, atakuumiza, atakuletea hii, atakuletea hii, na utakosa furaha, na utakosa amani, na utakosa maisha ambayo Mungu amekuwekea. Na Mungu anajua wewe, sio kwamba Mungu hawezi kukusamehe, lakini unastahili own your sin like David, own your sin. Mwambie Mungu, na nimekosea hapa, hapa ndio nimekosea, nimetubu na sitarudia hiyo tena. Hakuna mahali pengine tumeambiwa Daudi alirudia kiburi tena ya kuhesabu watu. Hakuna. Hakurudia hiyo dhambi tena. Na ndio unaona kwamba wanapelekana na Mungu mpaka Mungu, unaona hata mwisho wa Daudi alimalizia akiwa very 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 committed to God. Mpaka Mungu anamwambia Solomon, ukinifuata kama your father David, you also be blessed. Ukiishi jinsi ambavyo your father aliishi, I will bless you. And you know what? Anaongea hivyo baada ya Daudi sasa kufa, kwa sababu alimalizia akiwa very strong in the Lord, eh? Anampenda Mungu na anatubu, na mahali alikuwa amekosea anatubu. So nami nataka kusema hivi, with the blood of Jesus, hata jinsi ambavyo Mungu anatusamehe dhambi zetu kupitia damu ya Yesu, kile anaangalia ni the sincerity of our hearts. When we repent, we get salvation. Na alafu damu ya Yesu inamnyamazia shetani. Si unasikia walimshinda kwa damu ya ye? Hey, maandiko ndivyo Revelation inasema. Ni mshtaki wa ndugu zetu. Verse 11, baada ya kusoma verse 10, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa damu. Damu ya Yesu inaongea na inamnyamazisha shetani kwa watu ambao they know the value of what happened at Calvary. Yesu alishika mkate Na akaubariki akasema ni mwili wake, na njia nyingine akasema mwili wangu utatolewa, lakini akashika kikombe akasema hii ni damu yangu ya agano itakayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, tusaidie. Tuna adui shetani ambaye ni mshtaki wa ndugu zetu, na tunaomba Bwana utusaidie kuishi maisha ya utauwa, maisha ambayo ni ya kutii neno lako. Tusimpe shetani nafasi. Tuishi Bwana tukifuata neno lako. Nawe Bwana, hata tunapokuomba utatusikia. Bwana, hata tunapokaa katika maisha ya wokovu, tutaishi maisha ambayo yamejawa na matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusaidie Bwana wakati huu. Bwana, unatukumbusha kuhusu umuhimu wa kutubu na kuishi maisha ambayo yanaogopa jina lako. Tusaidie kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana akusaidie, kwa sababu kama Daudi alisaidika, hata wewe unaweza saidika. Bora tu umaanishe na Bwana, neema yake na huruma zake zinakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, jina lako libarikiwe. Tusaidie Bwana, kama kanisa lako tunaomba rehema zako ambazo ni mpya kila asubuhi zikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuke Bwana, tuhurumie Bwana. Oh God, have mercy upon our lives. We value the blood of Jesus. Glory be to God. Tunajua Bwana, kupitia damu ya Yesu tumemshinda shetani, tumeshinda dhambi. Na tunaomba Bwana mioyo yetu inyunyiziwe hii damu inayotutakasa na dhamiri mbaya, dhamiri ya kushtaki. Tukutolee dhabihu zilizo hai katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Glory be to God. Kwa hapo unahitaji, inua mkono wako tunapoomba. May the Lord minister to you. Bwana akuhudumie mahali ulipo. Bwana anajua maisha yako na akuponye na akushindanie na akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako kwa Bwana. Bwana anakuona na kujua. Ombi langu ninapoomba nikiwa katika madhabahu hii ni Roho wa Bwana akushughulikie mahali ulipo. Baba wetu, naomba uweze kuwatendea watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba uwainue, naomba Bwana uwabariki, naomba Bwana uwatakase, naomba kulingana na matakwa ya mioyo yao Bwana uwajalie. Na Bwana, mahali ambapo wamesetwa na yule adui, tunasema damu na inene kwa niaba yao. Damu ya Yesu na ilete msamaha, na ilete Bwana hata upatanisho. Bwana, sababisha ushindi katika jamii, sababisha ushindi katika maisha ya watumishi wako. Bwana, wapiganie, maana kwa damu ya Yesu sisi ni zaidi ya washindi. Bariki watu wako Bwana, na wapokee neema na kibali hata ya kutafuta uso wako. Wabariki Bwana, na tunaomba haya kwa imani katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tunapoketi kwa dakika chache, unajua Biblia inasema hivi, Waebrania 9, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya dama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Damu ya Yesu ni zaidi, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sisi ikiwa damu hizo zilikuwa zinasaidia kina Daudi, damu ya kondoo na mafahari ilikuwa inasababisha Daudi asamehewe mpaka akiomba anajibiwa na moto. Je, na damu ya Yesu ambayo sasa imetolewa kama sadaka kutakasa watu, itatusafisha na dhamiri mbaya na matendo mafu, eh? Tumtumikie Mungu aliye hai.
Tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa hivyo hata tunapoheshimu damu ya Yesu ni ya dhamana sana. Inatakasa dhamiri zetu na inatusababisha tumtolee Bwana dhabihu kama watumishi wa Bwana. Na shetani ananyamaza, maana damu ya Yesu imemshinda. Kwa hivyo tunaombea damu hii, tunaombea dhabihu hii, tuna kinywaji, tuna mkate. Tunapokisherehekea inatukumbusha Kalvari, mahali shetani alishindwa na Yesu akasema yote yameisha. Kwa hivyo tutaibariki, alafu tukaribishe wote ambao wameokoka kuja kushiriki damu hii, na alafu nikaribishe pia waimbaji watakuja na ili kutuelekeza katika worship. Baba wetu, twasema asante, twakushukuru kwa sababu ya kibali tulichokipata kupitia damu ya Yesu. Na tunaomba hasa hata wakati huu tunapokumbuka hii damu, Bwana, mioyo yetu ijawe na ibada, tukutolee dhabihu zilizo hai, tutakaswe na dhamiri zote mbaya. Tubariki na uwe nasi. Naombea kanisa lako baraka katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tunapoendelea kumwabudu Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tusimame ndio wote wanaokuja kushiriki pia wawe na nafasi ya kupata katika jina la Yesu. Thank you. Glory be to God. Glory to God.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu. Imeharibu uovu uliokudumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito
Tunaweza simama mbele za Bwana saa tunapo pia jiandaa kwa ajili ya kumtolea Bwana. Tunamheshimu Bwana kwa matoleo yetu, fungu zetu za kumi na sadaka, na yeye tunajua kwamba anaheshimu tunapotoa, kwa sababu yeye ametoa zaidi kumtuma Yesu aje afe kwa ajili ya kuokoa ulimwengu na hasa kuturejeshea ushirika, uhusiano mzuri na yeye kupitia damu ya Yesu. Kwa hivyo tunamshukuru kwa wokovu, na hivyo hata wakati tunapomtolea tunamtolea ili kazi yake isonge mbele. Na nataka kusema asante kwa moyo wa kujitoa ambao tuko nao katika kanisa hili. Kwa hivyo tunatolea Bwana hata sadaka za umisheni, kazi yake isonge mbele. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya fursa ya kukuheshimu na matoleo yetu ya fungu za kumi na sadaka. Asante maana wewe tunapokuabudu ndani ya mioyo yetu inadhihirika hata katika kutoa kwetu. Ulimheshimu Daudi na Bwana hata katika kujitoa kwake ulimjibu. Hata nasi tubariki. Tunajua Bwana jinsi ambavyo ulimtoa Yesu, nasi Bwana tukaweza kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Tubariki na tunabariki mambo yote mikononi mwako. Tunaomba hasa hata wakati ambao waimbaji wanatuongoza pia ukawabariki, na ili na wao na huduma ambao wanafanyia Bwana wakaendelea kujitwalia baraka kutoka kwako. Asante, tunakabidhi mambo yote mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo tunatolea Bwana tithes zetu, paybill iko pale 40022 547783 hash and then M-Pesa, alafu pia tunatoa pesa taslim hata hapa mbele. Mungu awabariki. Yes. Ayesekerebabozia.
Ni kwa damu.